Sehemu ya pili. Mambo mishemishe zinasonga mwanangu. Oya, unaelekea wapi asubuhi? Mbona una hasira hivyo? Mke wangu mwanangu asubuhi kaamka, nimwambia washa jiko hapo nibandike nyama, nimetoka porini asubuhi nasikia baridi. Kanjibu mbovu, afu kapigiwa simu na boy ambaye hata simuelewi. Mwanangu mchongo, shemu mwanangu, shemu hata simuelewi. Yule anajiona mwanangu kamaliza yule demu. Nilikwambia bora utafute chuma uoe cha kueleweka. Mademu wa kokota okota, wajinga tu mwanangu, anakupotezea muda sometime. Bora utafute chuma, unajua unaika ndani. Hata usipompa hela, unajua demu ana akili. Ah, demu achungwi. Kweli mwanangu, mpaka unamchunga demu, unajua wote hamna akili, mnachungana. Sasa hapa nani mchungaji? Na mimi mwindaji nkia kondoo. Tena safisha zizi zima. Umeona sasa walichokufanyia, washaanza kusafisha banda dogo. Mwanangu weka mipaka. Watasafisha banda kubwa sasa hivi. Poa mwanangu, maana hapa kwenyewe naelekea juu hivi. Tukutana hata baadaye. Hapa kwenyewe mguu kuna kuja kwa. Kuna kazi hapa imetokea juu kwa kwenda kulima lima, kupanda vitunguu, kupanda karoti. Ule mtu wa juu pale tena. Nilipita jana usiku nikapiga tochi, nilisikia samaki inapiga vibaya. Nyavu moja tu. Pale tulishavuaga 2000 na ngapi ile, pale napitisha kipara tu juu. Ha? Baridi mwanangu, utakutana miembeni kule juu. Poa mwanangu, haina noma. Sema kutokea maskani. Siku hizi panaingilika. Masela nao wajanja, tumempata mganga wetu na si masela. Kaja kutoa kombola 7 pale. Ah, ndio maana tulikuwa tunapigana pigana ovyo maskani. Tunatoleana kauli mbovu. Ah, baridi nitatokea mwanangu. Fresh. Ila Bonza ndo hivyo mwanangu, Bonza. Alipita na samaki pale wakampiga chuma. Kombola aliingia kwenye samaki bwana, kaenda nyumbani anaumwa. Rashidi naye anajua hilo. Ah, Rashidi sasa ndo kaenda polini kuinda, kapeleka nyama pale, leo anapikiwa nyama. Anaogeshwa na zile dawa za ng'ambo. Wewe mbea kijiji umeona? Tena anavyopita taratibu. Ndio yule yule mwanangu. Umeona yule mwenyewe. Tena hata usimuonyeshe kidole. Takuwa tulali usiku. Achana naye tena, hata usipige story naye, mwache apite. Zake kazoea. Oh, vipi mwana? Chana na sisi kakange mboga. Bibi kajamba ushuzi huko. Ah, mnadharau ya maskani sasa hivi. Chana na sisi. Safari mtakuwa katu mbili, mnashinda hapo hapo. Bora Yahya sinipe urojo, yani nitaukoroga urojo na ule ubani wangu wa Pemba. Nakuja na mwaga hapo wote mnakaa kaa tu. Kama teja. Tunawaletea maji, tunawaletea na msosi. Hauwezi. Tena hamuwezi, hamtuwezi. Ana kweli naona mmepewa marashi ya Pemba, pananukia utafikia ustaarabuni. Na tumestaarabika kweli. Kakunja kona, kashafika mbali yule, chana naye mwanangu. Yule mjui kwani ndo zake naye yule. Wapi yule? Ah, anajiandaa mtoto wa ndugu yangu anakuja kutoka huko town. Nikampokee pale mwanangu, naandaa vitu hapa, mambo mambo yakaisawa. Tupate vyakula vya asili kwanza, achane na hizo vichipsi chipsi kwanza. Utamwambia lakini vita zinazoendelea hapa kijijini sio kamkosa ndugu yako mwanangu. Kwa nini? Huoni kwanza watu wanavyogombana gombana? Juzi tu watu wameuana kisa wanawake. Kisa wanawake, eh. Wafikiri walikuwa wanagombania nini wale? Si wanawake. Ona mwa mtoto wa mwenzako eti kisa mwanamke. Eti anatoka na mtoto wangu. Afu watu wa pembeni wanaoangalia wale wanaona hamna ukweli. Eh, ndio hivyo. Watu mbona wameongelea yote hayo mwanangu? Mwisho tukutane sehemu ya 3. Mwandishi Gazy Gazy ya.